Kulingana na utafiti, kila sekunde 40 mtu mmoja hujitoa uhai, na kwa mara nyingi huwa ni wanaume wanaoamua kujitoa uhai kwa kiasi fulani, kutokana na kwamba ni nadra wao kuzungumzia matatizo yao au kutafuta usaidizi. Basi mtazamaji, moja kwa moja kama nilivyokuarifu kabla ya mapumziko, tunaungana naye Madhi Mutiso ambaye ni mkurugenzi wa muungano wa CAPMH, ambayo kwa lugha ya Kimombo ni Coalition Action for Preventive Mental Health. Basi karibu sana Mutiso katika runinga ya Hope, na jisikie uko nyumbani hivi. Sasa tuweze kuingia katika mazungumzo yetu. Ni kwamba kwa mara nyingi tunapata kwamba kuona kwamba wanaume wengi wameingia katika ile hali ama msongo wa mawazo. Ningependa kwanza utueleze ni nini ambacho kinafanya wanaume hao waingie katika hii akili ama msongo wa mawazo. Ni matatizo gani ama ni shida gani zinawapeleka katika msongo wa mawazo? Karibu.
Asante sana Dolly, nashukuru sana kuwa hapa na kuzungumzia hili jambo ambalo linatuhusu sana kama jamii. Ningependa kuanza kusoma pengine katika kitabu cha Genesis chapter 3. Sorry, nitachanganisha Kimombo na Kiswahili kidogo. Verse 3, chapter 3 verse 15. Ukiona pale kwanza vile Genesis inatueleza ni kwamba the seed of the man and the seed pole na mbegu ya nyoka zitakuwa katika vita, na hii vita ni kwa mwanaume kutoka hiyo wakati. Ukiendelea zaidi upate ile wakati Musa alipozaliwa, Farao alitaka kuangamiza vijana. Wakati wa Yesu vile alipozaliwa, Herode alitaka nani tena kuangamiza vijana. So vita leo kwa wanaume iko wapi? Haiko kwa miili yetu, lakini iko kwa akili zetu. Vita ya kuangamiza mwanaume ni ya tangu jadi. Na wakati wa leo unapata wanaume wengi tuna hii vita imetoka kwa makazi zetu, wengine wanaume wana kazi, kuna relationship, uhusiano wa kijamii zimeharibika. For example, kwa mfano uhusiano wa baba na wanaume, uhusiano wa community, vile wazee wanakaa pamoja na vijana kumenta, hakuna vile ilivyokuwa tangu zamani. So unapata mwanaume anajipata kwa mara mingi ako peke yake katika kusuluhisha mambo ya kijamii na mambo yake kibinafsi. So inakuwa ni overwhelming, inakuwa ni uzito kwa mtu mmoja kujaribu kutatua mambo yote kivyako. Kwa maana binadamu anafaa aishi kwa community, kwa jamii. Tunasema kwa kimombo, we thrive in societies, we thrive in communities. Tunaendelea vizuri tukiwa katika community, lakini ukiwa peke yako you survive, you don't thrive. So ukipata haya mawazo yote yakikuja na uko peke yako, itapata inakuwa ngumu kwako kuyasuluhisha na kupata jawabu tofauti tofauti, na ile vita ambayo nilianza kutoka mwanzo inakuwa ni mzito kwako, na mara mingi inafanya wanaume wanapoteza njia. Yeah.
Lakini ingawaje umesema kwamba hizo nyakati hizo za Biblia kulikuwa na mambo, unaona wanaume wanatengwa kidogo, lakini ukiangalia, ukilinganisha na enzi za mababu zetu na hivi sasa, hiyo msongo wa mawazo umekita mizizi. Maanake wanaume wengi wanajiua, sijui kama ni ulimwengu wa sasa, sijui kama ni mienendo, sijui ni tabia, sijui kama ni jamii. Ningependa kujua kwa nini wakati ule wanaume kwa sasa, ukiangalia katika utafiti unapata nambari ni kubwa kulingana na hapo awali. Ni nini kimechangia?
Dunia imekuwa ikisonga mbele. Na vile mambo yanavyosonga mbele, pia mambo ambayo ya kufanya yamezidi pia kuwa machache. Yeah? Tumegundua njia mingi, kwa mfano, waweza jipata unafanya kazi kwa nyumba yako, waweza jipata kuna entertainment kwa nyumba yako, utoki pale. Zamani kulikuwa na mambo mingi ya kufanya. Kama unatoka nje, unaenda unatafuta kazi, unawinda, unaenda unatembea kwenda kusalimia watu kutoka sehemu moja mpaka ingine. Lakini sasa wakati huu wa dunia kileo, mambo yamepunguzwa yakakuwa ni unaweza fanya mambo katika a small location, mviringo mchache. Na hata zaidi unaweza jipata wewe unafanya mambo mingi katika maisha yako peke yako. Kwa muda mrefu unajipata uko wewe kivyako. Hata mwezi, wiki, masiku yanaenda hujaongea na mtu mwingine. Sana sana unapata watu watakuwa kwa nyumba siku mzima, siku mbili, siku tatu hata hajaongea na mtu. Ili hali binadamu hafai kuishi hivyo. Binadamu anafaa kila siku ana uhusiano na watu. Kila siku kutoka asubuhi mpaka jioni umeongea na watu wangapi? Umeona jua, watu wengine hata waoni jua. Wamekaa tu kwa nyumba mchana mzima, pengine amekaa kwa runinga, pengine amekaa kwa kompyuta, hajaona jua. Na ama kama pengine anaongea na mtu akitoka kwake kwenda pahali pengine, ni hapo tu mahali amefika, amerudi. Hajashughulika na mambo mengine ya kidunia. So unapata mambo kama haya yanatendeka dunia ya leo. Dunia ya zamani ilikuwa tofauti. So haya mambo, vile mambo yamebadilika, yanaosochangia hiyo ubinafsi. Na hiyo ubinafsi ndio inaleta uzito wa mawazo. Na huo uzito wa mawazo yakizidi, kwa maana jawabu ni ile uko nayo kwa mkono. Jawabu mingi zinakuwa ni ambazo zile mtu ako nazo kwa mkono, na zingine zinakuwa ni kuchangia maafa ya kibinafsi ama vita kati ya watu ambao uhusiano zinaharibika. Yeah.
Lakini katika uhusiano pia ningependa kujua kama kuna yale mambo, manake najua wanaume kutokana na ile hali ya kuogopa ama pengine wapata wanawake kwa mara nyingi wanasema yule mwanaume anapenda kulia, ni mdhaifu, yeye ni ile hali ya weakness. Ni sawa mwanaume kujionyesha ama kusema matatizo yake asionekane yeye kwamba ni mdhaifu?
Ni sawa kabisa mwanaume kusema matatizo yake. Aswa kwa wanaume wenzako. Ni vizuri sana wanaume kujiunga katika vikao ambazo wanaweza zungumziana. Pengine ni vilabu, hata kama si vilabu za michezo ama za unywaji pombe, vitu kama hizo, lakini vilabu za social grouping, tunaita social group, za rika, vilabu kama pengine kitu mpango kama vile wa Man Enough, mambo kama hayo. Ni vizuri wanaume kujiunga hata vijijini, kukaa pamoja. Si lazima muwe ati mnafanya kitu mbaya, mnakunywa manini, lakini kila wakati ni vizuri mwanaume kukaa na wanaume wenzake. So ndio kwa maana mnaweza ongea zaidi. Katika hiyo mpango ya kuongea zaidi, ndio kwa maana utatoa mawazo, utapata majibu ya mambo mingi ambayo unapitia kama mwanaume. Ni vizuri pia mwanaume kutafuta watu ambao tuna mentors, mtu ambaye unaweza mweleza na anajua zaidi kuliko na mambo ambayo unapitia. Yeah. So si udhaifu kuongea, si udhaifu hata kidogo.
Kwa hivyo ni sawa.
Ni sawa kabisa.
Naam.
Ni sawa.
Lakini pia ningependa kujua, tukiangalia katika jamii ama pia serikali, napata kwamba kuna wale wanaopenda kutetea haki za wanaume, wanasema kwamba serikali imemsahau mtoto wa kiume, inashughulikia mtoto wa kike ikamsahau wa kiume. Kwa hivyo unapata pia kwa kazi, unapata kwamba watoto wale wa kike wanachukuliwa kuwa wa kwanza, wale wa kiume wamesahaulika. Kwa nini? Ni jamii imelegeza kamba ama ni serikali? Ama tukiongelea kwa wote, jamii na serikali?
Kulingana vile nilianza ili zungumzo, niliongea kuhusu kibibilia, ile dhana ya mbegu ya mwanaume na mbegu ya ibilisi itakuwa katika vita. Imefika wakati sasa mwanaume anapigwa, ama vita ambayo mwanaume anapitia wakati huu ulimwenguni sana sana ni kuhusu haki ya mwanaume na haki ya mwanamke, kubishana, kuangalia nani ako juu, nani juu ya mwingine, ili hali kwamba mwanamke ndio huzaa mwanaume, mwanaume ni baba ya mwanamke, mwanaume ni ndugu ya mwanamke, mwanaume ni mtoto wa mwanamke, mwanaume ni rafiki ya mwanamke, na mwanaume bado ni Ni mpenzi wa mwanamke. Lakini sasa imekuwa ni kama tunafundishwa kuvutana, kupigana. Na ndio kwa maana unapata wakina dada haswa nyinyi, kwa mfano, ile kazi mwanaume alikuwa anafanya zamani, kwa mfano kama ni kazi ya wakili, kazi ya benki, ama kazi ya walimu, kazi ya udaktari, ambapo sasa hii nafasi ni moja. Hii nafasi mwanaume akiwa hapo ni kumaanisha mwanamke ako pande ingine. Mwanamke akikuja hapo ni kumaanisha mwanaume naye ameenda wapi? Lazima aende pande ingine, na haimaanishi ati wanapigana. Lakini sasa hiyo mwito ya kusema kuvutana mwanamke na mwanaume ndio inachangia hayo mambo mengi ambayo yanadhuru mafamilia.
Naam. Naam.
Yeah. Lakini haifai kuwa hivyo. Inafaa iwe mwanaume na mwanamke waishi pamoja.
Ishi pamoja.
Kwa sababu vile nimesema, mwanamke ndio huzaa mwanaume na mwanaume ni mzazi wa mwanamke, mwanaume ni ndugu ya mwanamke, mwanaume bado ni rafiki ya mwanamke, mwanaume bado ni mpenzi wa mwanamke.
Naam.
Hiyo haitaisha mpaka milele,
Kwa hivyo tukijua sote mwanaume mwanamke, sote tutafaa kufanya kazi kwa pamoja, hakutakuwa na ile mvutano. Yeah.
haitakuwa.
Naam.
Tutaishi pamoja hata kama ni serikali itatia mikakati ya kujenga jamii. Jamii inajulikana ni mwanaume na mwanamke, watoto namna hiyo, ama jamii vile inavyofaa. Lakini hii mvutano ndio inaonyesha kuwa mwanamke ni tofauti na mwanaume, wanafaa wavutane, wanafaa wachukiane, wanafaa wapigane. Haifai kuwa hivyo hata kidogo. Yeah.
Naam, kwa tukisonga mbele pia katika tukiangalia katika jamii, manake naona matatizo mengi jamii pia inachangia. Hupata kwamba ukiwa wewe una msongo wa mawazo, jamii ya kuchukulia kama akili yako sio sawa. Je, wawezaje tueleza ama wawezaje kueleza jamii kwamba hizi ni dhana ambazo sio sawa, kwamba ukiwa na msongo wa mawazo kuna zile shida ama kitu kimechangia ukafika pale, lakini bado akili yako iko sawa, hauna shida ya kiakili.
Asante sana. Zamani shida za kiakili ama mambo ya kiakili wakati uliopita ulikuwa unaangaliwa ni kama disorder, a disability. Sijui kwa Kiswahili tutabadilisha itakuwa. Lakini wakati huu wa sasa tumejua kwamba si lazima uwe na disorder, disability ndio wewe isemekane uko na challenges ama mambo yanakusumbua. Oh, unanielewa?
Naam.
So ilikuwa ina stigma zaidi kusema wewe ni mwenda wazimu, kusema huyu mtu amepungukiwa na akili.
Naam. Naam.
Lakini wakati hii tunajua hata kulingana na vile COVID ilikuwa, watu walipoteza kazi, depression inakuja, yeah?
Naam.
Trauma tunaita kiwewe.
Naam.
Kiwewe kinaweza tokea kwa sababu mingi. Inaweza kuwa mzazi wako hayuko, inaweza kuwa ni kifo kilitendeka kwa nyumba, inaweza kuwa ni njaa, inaweza kuwa ni environment, hali ya hewa, kama kitu kama kiangazi. Inaweza kuwa ni vita ambavyo vinatendeka pale pengine kando, na wewe mahali umelelewa, kila kwa mara unasikia risasi zikilia, kila kwa mara unasikia risasi zikilia. Inaweza kuwa ni wewe umelelewa mahali ambapo askari ukitembea kwa barabara, askari wanakukamata kila wakati, wanakufunga pingo, wanakupeleka jela. Haya yote yanachangia mambo ya mtu
Msongo wa mawazo.
kusongwa na mawazo.
Naam.
Yeah? Na tukiangalia kusongwa na mawazo kutokana na haya mambo ambayo tunaita trauma. Ingine pia ni trauma kutokana na colonialism.
Ile wakati ya kupigania uhuru, kuna watu wengine walipoteza mashamba zao, kuna wengine walikuja nyumbani wakapata wamefungwa majela, kuna wengine walikuja nyumbani zao wakapata kazi zimetolewa mashambani, wazazi wetu wengine wakaambiwa kuja Nairobi wafanye kazi, wakatenganishwa na mafamilia zao. Haya yote yanachangia mpaka sisi kuwa kwetu na vijana wengine kupata hata katika malezi yao wazazi wao wakuwa. Baba alikuja Nairobi, mama akawachwa Nairobi nyumbani.
Mhm.
Haya yote yanachangia, na tukiangalia akili ya binadamu wakati huu, ama pengine kitu kama transport, pengine unatumia matatu.
Mm.
Tuangalie kama mfano hapa wa Kenya, unapanda matatu tuseme kutoka Huruma na matatu inafaa ikulete city center, lakini matatu inakushukisha Ngara.
Mhm.
Wewe tayari umekasirika, hata ukienda kazini akili inakuwa na shida. Haya yote yanachangia mawazo ambayo yanaweza fanya mtu awe depressed ama mtu pengine hata a resort to violence.
Mm. Mm. Naam, naarifiwa na mwelekezi wangu kwamba muda wetu wayoyoma, lakini kwa kifupi tu tukimalizia, naomba unieleze ni hisia gani ama ni ishara gani naweza jua mwenzangu ana msongo wa mawazo?
Eh. Mm. Eh.
Kwa kifupi tukimalizia.
Anaweza kuwa anajitenga sana, anajitenga sana.
Mhm.
Mtu ambaye anajitenga sana na watu lazima kuna vile kwa njia moja ama ingine kuna mambo ambayo yamemzidi kimawazo.
Mhm. Mhm. Naam.
Eh, yeah.
Haya. Naam, shukran sana Bwana Mutiso kwa maelezo yako.
Yeah.
Natumai tena tunaweza kuwa nawe tena ili tuweze kuzungumza mambo mengi kuhusu msongo wa mawazo, manake ni tatizo ambalo limeweza kuathiri wakazi wengi, wananchi wengi, ambapo pia tunaona visa vya watu kujitoa uhai.
Mm.
Naam, mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba.